Ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete hapa mkoani Ruvuma imemwezesha kukutana na maelfu ya Watanzania, iwe katika miradi ya maendeleo ama katika mikutano ya hadhara. Ikiwa ni fursa muhimu, mke wa Rais Mama Salma Kikwete naye amekuwa akitumia nafasi hiyo kufikisha ujumbe muhimu unaowahusu Watanzania hususan wanawake, lengo likiwa kuijenga jamii bora na inayopiga hatua za kimaendeleo. Katika ripoti hii nitakudokolea kwa kiasi tu kwa yale ambayo Mama Salma Kikwete kwa upendo anawahusia Watanzania. Kwanza ni vita dhidi ya wanaokatisha masomo kwa watoto wa kike. Ujumbe alioutoa katika kituo kikuu cha mabasi mjini Mbinga ni huu hapa.
Mimba haziruhusiwi kwa mwanafunzi kwa sababu wakati wake haujafika. Mtoto ni neema ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa wakati ule ambapo wazazi wako wamekupa ridhaa kwamba sasa hivi tunakukabidhi mume, baada ya kukabidhiwa mume unatakiwa uzae, hiyo ni halali. Lakini zile ambazo za kupata ukiwa form 1, form 2, form 3, form 4, kidato cha kwanza mpaka cha sita, hizi mimba si halali. Hata kama ukienda chuo kikuu, kama hujamaliza, hizi mimba si halali. Ni lazima kwa kina mama tuhakikishe kwamba tunawaeleza watoto wetu swala la mimba halikubaliki. Na naamini katika hadhara hii kuna wanafunzi wengi. Wanafunzi ni lazima tukatae mimba zisizokubalika, mimba zisizokuwa na wakati maalumu hatuzitaki, kwa sababu zinakatiza ndoto yako ya kufikia kule uliko kuhitaji, kama aidha kuwa daktari, kuwa injinia, kuwa mwalimu kama mimi. Ukishapata ujauzito, malengo yako yote yanapotelea mbali. Sasa kitu kikubwa kwenye hili swala la wasichana, kadri tunavyokwenda juu ndivyo wasichana wanavyozidi kupungua. Kwa mfano nitakupa takwimu tu kidogo. Mwaka 2013 wasichana waliofaulu kidato cha tano wako 12,080, wakati wavulana waliofaulu kidato cha 4 kwenda cha tano, hao wanazungumzia kidato cha 4 kwenda kidato cha tano, wasichana nimesema 12,080, wakati wavulana ni 26,885. Zaidi ya nusu wanaume wamekwenda sekondari, zaidi ya nusu wanawake, yani tuko chini. Sasa idadi hii haikubaliki na idadi hii siyo sawa. Tunapohitaji fursa sawa, ni lazima wasichana walio wengi zaidi wawe wanakwenda kwenye elimu ya juu, ndipo fursa hizi zitakapoweza kupatikana.
Ujumbe wa pili anaoutoa Mama Salma Kikwete kwa Watanzania ni kuhusu juhudi za kukabiliana na vifo vya akina mama wajawazito wakati wa kujifungua, msisitizo ukiwa kuwataka akina mama wajawazito wote kujifungulia katika vituo vya afya na hospitali.
Vifo vya akina mama vinavyotokana na uzazi vimepungua kutoka 478 hadi kufikia 578 hadi kufikia 454 kwa kila vizazi hai 100,000. Nini maana yake? Yaani wakina mama 578 walikuwa wanakufa kati ya wale 100,000 wanaojifungua, na sasa hivi tumefikia 454 kati ya vizazi hai 100,000. Sasa nini wakina mama tunatakiwa tufanye? Kwanza tunachotakiwa, hatutaki wakina mama wafe kwa ajili ya kuleta kiumbe mwingine duniani. Kama hatutaki, nini wajibu wetu wakina mama? Nini wajibu wetu wanawake? Ilani ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo makubwa na mambo mazuri katika nchi yetu. Kila kwenye eneo, kila kwenye kata kuna zahanati. Hospitali zipo ndani ya mikoa, hospitali zipo ndani ya wilaya, na vituo vya afya vipo, zahanati zipo. Kwa hiyo mama, unapopatwa na uchungu usijifungulie nyumbani, ni lazima Na wewe ili kuokoa maisha yako wewe na maisha ya mtoto. Wakina mama oye! Wakina
Ujumbe wa tatu ni kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Katika hili Mama Salma Kikwete anapeleka ujumbe kwa Watanzania kuwakumbusha kupambana na maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi.
lakini sisi kama Watanzania tunachotakiwa tufanye nini juu ya swala zima la Tanzania bila ukimwi inawezekana? Swala kubwa tuhakikishe kwamba hakuna maambukizi mapya kwa vijana na watoto. Lazima tuhakikishe kwamba hilo sasa hivi linaondoka. Lakini tunachotakiwa tutilie mkazo nini? Wakina mama ni lazima waende wakapime, wajue afya zao. Wakienda kupima na wakajua afya zao, ni wakati muafaka, hata kama aidha hajawa mjamzito au yuko katika hali ya ujauzito. Kujua afya ndio kujihakikishia usalama wako. Wakina mama ni lazima tujitokeze kupima afya zetu, na wale wajawazito wakienda hospitali watapima afya zao, na wakipima afya zao wakionekana kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na maana kwamba watapewa dawa. Na wakati wa kujifungua wakina mama hawa, kitu kitakachojitokeza kabla ya kujifungua, watapewa dawa za kuzuia maambukizi kwa mtoto. Maana yake ni nini? Mtoto atakapozaliwa atazaliwa akiwa katika hali ya usalama kabisa bila maambukizi ya ukimwi. Na hii siyo hadithi, ni habari sahihi yenye vigezo maalum. Unaweza ukawa na maambukizi wewe, lakini mtoto anayezaliwa akazaliwa salama bila ya maambukizi.
Ujumbe wa nne ni kwa wale wenye ugonjwa wa fistula kujitokeza kupata matibabu katika vituo vya tiba vilivyopo hapa nchini.
Sasa fistula sio tatizo la dunia ya leo kutotibika. Mama anapojifungua anaharibika. Akisha haribika, matokeo yake sio siri, ni mikojo inatoka kwa wingi bila kizuizi. Sasa mikojo ikitoka kwa wingi bila kizuizi, mwingine kwa sababu ana mke mwenzake, anajua kwamba mke mwenzake amemtendea mambo sio mazuri, kitu kubwa anasema nimerogwa na mke mwenzangu. Hakuna kurogwa, bali hilo ni tatizo na tatizo linalotibika. Sio mke mwenzio amekuroga ili na wewe usifaidi, hapana, hilo ni tatizo. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Sasa mwenye tatizo lolote ndani ya wilaya hii ya Mbinga, ndani ya wilaya hii ya Mbinga, tafadhali sana, kama ana tatizo la fistula, piga simu 0754 29 44 50. Yule mwenye tatizo la fistula, yule anayetoka mikojo kila wakati baada ya kujifungua, matibabu yapo. Au kama ukiona tatizo hilo lipo, nenda moja kwa moja Dar es Salaam CCBRT, utaonwa na utatibiwa na utapona, utakuwa kama mwanzo.
Ujumbe wa tano ni kuwahimiza wanafamilia kuhakikisha watoto wanapata haki ya elimu na elimu hiyo itolewe kwa usawa kwa watoto wote wa kike na wa kiume.
Mtu mwenye elimu ana maendeleo makubwa sana. Mtu mwenye elimu unaweza ukampima hata katika utoaji wa hoja zake. Ni lazima wakina mama, ni lazima wakina baba tuwasimamie watoto wetu ili waweze kwenda shule. Tukianzia na elimu ya awali, uwiano baina ya watoto wa kiume na wa kike uko sawa sawa. Ukienda sekondari, uwiano kati ya watoto wa kike na wa kiume uko sawa sawa. Lakini sekondari tunapata vikwazo vya watoto walio wengi, hasa watoto Wa kike kupata ujauzito, yani kupata mimba.
Hayo ndio machache tu kati ya mengi ambayo mke wa rais anawahusia Watanzania katika mikutano ambayo Rais Jakaya Kikwete anaifanya wakati wote wa ziara zake. Mwisho wa ripoti hii, mimi ni Gerson Msigwa.